E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? E bwana, ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza ku blow up sana sana katika mitandao ya kijamii na direct zikiwa na wahusu ma super celebrity wakubwa sana kutokea hapa 255. Na leo bwana, gumzo jipya ambalo limeweza kuibuka mjini na kuweza kutrend kwa asilimia kubwa sana, basi likiwa linamhusu Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu ni celebrity mkubwa sana na katika kiwanda cha music amezidi kuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba kile kitu anachokifanya bwana amekuwa akikifanya katika ubora mkubwa sana kwa kiasi kwamba anahitaji kuongeza ile spirit ya hali ya juu kutokana na kwamba yuko na bosi wake na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanikiwa zaidi katika engo ya music. So kadri anavyozidi kufanikiwa Diamond Platnumz ni kama vile anakuwa na uwasha moto kwa Zuchu zidi kukoa kwa asilimia kubwa sana na kujikuta kwamba naye Zuchu anataka kupita katika njia zile zile za Diamond Platnumz kuweza kufikia malengo yake. So well and good, kuna issue ikimuhusu Zuchu direct kutokana na kwamba Zuchu bwana kuna siku mbili tatu hapa kuwepo Tanzania, alikuwepo kipande cha Comoros ambako kule bwana alikuwepo yuko na show yake ambapo of course ni show ambayo iliweza kujaza kwa asilimia kubwa sana na aliweza kutoa performance ambayo imekuwa ni A class, na kwa asilimia kubwa sana bwana watu waliweza kuvibe na baadhi ya nyimbo zake ambazo aliweza kuziperform pale, ikiwemo nyimbo yake ya Zawadi ambayo of course waliweza kuimba neno kwa neno, lakini pia Sukari, ngoma kati ya hiyo ambayo ilifanya vizuri sana, ambayo of course mjini YouTube bwana ndo ngoma inayoongoza kwa upande wake ikiwa na views takriban kama milioni 100 plus hivi. So hiyo inakuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo amezidi kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana na yuko na engagement kubwa sana ya watu kutaka kupenda kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. So kwa upande bwana wa Zuchu kuna kitu ambacho kimeweza kutokea. Obviously alivyorudi kutoka Comoros aliweza kufika nyumbani kwake ambako ni Madale, ambako huko ameweza kupanga, na obvious pale ndiko ambako mara nyingi pamekuwa ni sehemu yake penye historia kubwa sana, kwa sababu amezoea kukaa ndani muda wote. Hilo mamake alishai kuliweka wazi, ambaye huyo si mwingine ni Khadija Kopa, akidai kwamba Zuchu bwana hajazoea kuweza kutoka kwenda kwenye party na sehemu zingine tofauti tofauti, lakini ni mtu ambaye mara nyingi anapenda kuweza kuchill ndani na kuweza kugenerate idea mbalimbali ili kuhakikisha basi anaendelea kuhakikisha kwenye mziki wake anazidi kuacha alama kila siku. Kila ngoma ambayo anakuwa na dropouts basi inakuwa ina historia ambayo inakuwepo inabakia, na hii tumeweza kuona kwenye baadhi ya ngoma tofauti tofauti ambazo amekuwa akiachia. Basi kuna vitu kama hivyo tumeweza kuona kama ngoma yake ya mwisho ambayo ameweza kuachia na Tosi pia imekuwa ni ngoma ambayo ina ubunifu fulani ambao ni wa kiutofauti zaidi, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya kwenye market ya music azidi kuonekana yuko bora zaidi. So kuna issue ambayo imeweza kutokea nyumbani kwake kwa Zuchu pale Madale, na hii ni kuweza kuonekana baada ya nyumba yake kuweza kuonekana kwamba inavuja na kuweza kuingiwa na maji hivi kama kuna mafuriko fulani hivi, kitu ambacho of course kimeweza kumpa pressure ya hali ya juu kwa sababu hakutarajia kuweza kukutana na hali kama hii, lakini hii imeweza kumpa pia hasira kwa sababu ya of course ni kama vile imeweza kumpa hasira fulani hivi ya kuweza kujikuta kwamba anahitajika kuweza kufanya changes zingine zaidi, na hii bwana imeweza kumfanya bwana kuweza kujikuta ameenda kubai moja kati ya house kali zaidi, ambayo hii bwana imeweza kuonekana ni bonge moja la nyumba ambalo of course amekuwa kidream kwa kipindi cha muda mrefu au akilifikiria na kuliwish kuja kulipata, lakini kutokana na hizi sinada ambazo ameweza kuzikuta nyumbani kwake baada ya kutoka Comoros zimeweza kumpa hasira ambayo sio ya kawaida, na kujikuta bwana ameenda kubai moja kati ya nyumba kali sana, akiamini kwamba hii huenda ikawa ndo nyumba yake ya maisha yake au destiny yake, kwa sababu tokea ameanza kufanya muziki ni muda kidogo, lakini baada ya kuja kwenye platform kubwa 2019 hivi bwana, hapo ndipo ambapo alipoanza kuokota maokoto mengi zaidi. So kadri anavyozidi kuokota maokoto mengi, pia hata lifestyle yake ikazidi kubadilika. So kwa problem kama hile akaona ni bora aweze kuisolve kwa asilimia kubwa sana mapema, kutokana na kwamba one day one time unaweza kukuta bwana mafuriko akaweza kujaa pale, akapata na shida zaidi, akapoteza baadhi ya vitu ambavyo ni vya thamani pia na vitu kama hizo. So baada ya kuona hii issue ameweza kuposti moja kati ya mjengo ambao umekuwa ni dream kwake, na mwisho siku ni kama vile ameweza kuclear kila kitu na kuweza kubuy kitu ambacho of course kimeweza kufanya asilimia kubwa fan base wake kuweza kufurahishwa na hichi kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia ukija pia hata kwa upande wa Diamond Platnumz amekuwa akiappreciate zile movement ambazo anakuwa anazifanya Zuchu, kutokana na kwamba investment kubwa amekuwa akifanya katika mziki wake, amekuwa akipush kwa asilimia kubwa sana katika hali ambayo ni ya juu, naweza nikasema, kutokana na kwamba amekuwa akideserve kile kitu Kipata. So kuona vitu vipya kama hivi amekuwa akivipata kama nyumba, lakini pia biashara mbalimbali amekuwa akifungua, akipata endorsement za matangazo na vitu kama hivi, vyote vinakuwa vinamfanya pia kuweza kuona kwamba kile kitu ambacho ameweza kumwaminisha basi kinakuwa kina paid off na anaona matunda yake kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kwa Diamond Platnumz kinaendelea kumpa faraja. That's why sometimes zikitoka zile charts za kwamba mziki ambao umeweza kusikilizwa kwa wiki hilo kwa mara nyingi zaidi, tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akiweza kuonekana yupo labda na Zuchu na kina Mbosso Khan na kina Rayvanny na kina Harmonize, na akidai hawa wote ni watoto wake, kwamba anafurahishwa pia hata zile movement ambazo zinakuwa zinatokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, na idadi kubwa ya watu wameweza kutoa comments nyingi bwana kwa huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu, akidai kwamba hili ni jambo ambalo ni kubwa kwa upande wake, kwa sababu tunategemea kuona mtu akiwa anakuwa kila siku. So kwa kitu kama hicho, kwa kuweza kubai nyumba ambayo ni ya ndoto yake, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiona pia ma celebrity mbalimbali ndani na nje ya nchi wakiwa wanafanya vitu kama hivyo. Tumeweza kuona pia kwa nje unyamwezini kabisa kwa Drake ambako nyumba yake pia iliweza kuvamiwa na maji na vitu kama hizo, lakini akaweza kubai new mansion ambayo ni gharama zaidi au nyumba kubwa zaidi ya ile. So hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanywa na masuperstar wa nje so many times, lakini kwa hapa 255 tumekuwa tu experience sana, lakini kwa Zuchu amezidi kutuonesha kwamba kitu anachokifanya bwana kimekuwa kikimlipa pesa nyingi sana. So hata atakubai nyumba kubwa kama hii bwana ambao unakuwa unaiona hapo ni kitu ambacho kwake ni kidogo tu na anakuwa na deserve kuweza kukifanya hichi kitu. So watu wana appreciate zile movement ambazo anakuwa anazifanya na anakuwa anaona kweli juhudi zake anazoziweka katika engo ya music zimekuwa ni paid off kwa asilimia kubwa sana, na zikizidi kumfanya pia ajikute anazidi kuokota maokoto ambayo anakuwa ni mengi sana kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.